Huwezi ukawa mchungaji watu wanaamini una maarifa, afu maarifa yako kumbe hayana miko, maarifa yako kumbe hutambui kama we kama kiongozi na kama mbunge kuna kundi la wasanii, hasa wasanii wa Tanzania unawapuuza, unawadharau kwa kuwakebei. Kwa hiyo sisi nadhani tumpuuze zaidi, kwa sababu ni mpuuzi. Kwa sababu kama angekuwa kweli anafanya vya maana kwenye taifa hili, angeiangalia Iringa kwanza. Nimesema anitolee mfano kitu kimoja alichofanya Iringa kwa maslahi ya wananchi wa Iringa. Mimi ni mwewe wa Iringa. Hajawahi kupaka rangi hata choo cha shule Iringa pale. Hajawahi Msigwa. Ye kazi yake anaandaa porojo, anapiga. Kazi yake kudakia porojo, kuzipeleka bungeni, kudakia. Hakuna maendeleo anayofanya. Mheshimiwa Rais kaleta ndege pale. Hajawahi kuisifia hata ndege ya rais. Kusema kwamba asante Mheshimiwa Rais kwa ndege. Zaidi yake akiingia bungeni kama jana anamtukana Mheshimiwa Rais. Mimi nampa Mheshimiwa Msigwa ndani ya siku 5, na tutamwandikia barua Mheshimiwa Spika kabisa. Taasisi zenye nguvu unaposimama kuzisema, ziseme kwa hoja ya kujenga, sio kubomoa. Sisi hatuwezi kuacha tu kumsaidia Mheshimiwa Rais. Hapa ugomvi ni mwanamke.
Yeah.
Hii ni vita ya Steve Nyerere na yeye kaenda kuipeleka bungeni. Kwa hiyo kaona labda ameshindwa Sinza Mori, apeleke vita Dodoma, inawezekana akashinda.
Okay.
Kwanza ni kukosa nidhamu. Lakini pili, hajawahi kutembelea hata Ruaha. Anitolee picha tu alienda kufanya ziara Ruaha. Labda aondoke leo usiku huu. Hajawahi kufanya hivyo. Hajui hata huo waziri wenyewe wa utalii sijui alimpa nini. Lakini tatu, waziri kivuli.
Kivuli.
Lakini tatu na mwisho, ugomvi ni wa mwanamke Sinza, nimesema.
Yeah, kuhusu mwanamke Sinza nilisikia pale wakati unaongea nikawa like sasa mambo ya binafsi unayapeleka bungeni, ni nini hichi?
Yes. Ndio maana nimesema tumpuuze, sababu ugomvi mimi na yeye. Yeye alikuwa na mwanamke wangu Sinza. Kamdanganya we, mimi na hela, mimi nini. Mwanamke wa Sinza kamuelewa miaka miwili. Mchungaji haoi, muongo. Anadanganya, kampangia mwanamke chumba kama nani, saluni ina kochi moja tu na feni. Sasa imekuwa saluni hiyo.
Na hili.
Sasa yeye kalichukua lile. Na ndio maana unamuona yule kaka anaongea kwa jazba. Kale ka Steve Nyerere kale kama kajitu fulani. Kwa kuwa kamemshinda huku.